Mimi nilikuwa nimeshachukiwa na kule kwa yule mchungaji. Mchungaji sasa alikuwa ametaka mimi niende kwao, kule wamenipenda. Sasa nikawa nimekataa kwao, kule wakawa maadui zangu, wamekuwa wananitafuta mimi kwa hali na mali, wakawa shaga nichukia. Sasa wakaanza kuwa wenyewe wananitumikisha, yani wananipa manguvu yao wenyewe. Kukutana hii nguvu ambayo nilikuwa nayo, wakaanza kuwa wananipa nguvu yani kwa lazima, kwa sababu mimi nilikuwa nishakataa. Wakaanza sasa kuwa wanajipanga kuja kuniua mimi, wanataka waniue kabisa, waniteketeze. Lakini walikuwa wakijitahidi kuja kwangu, tule tuushanga ambacho nilipewa tule tuwili twekundu, walikuwa wakijitahidi kuja, wakinikaribia tu, yani yeyote anakuja anafika anashindwa na kushindwa hapo hapo, hawezi tena kuja. Mimi nikawa nimekaa. Sasa baada ya kukaa hapo kila siku tukishuka kule chini ni damu tu, tunaenda kunywa damu, nyama, damu, nyama. Kumbe wenyewe kama wenyewe wakawa wanawaza mbona tunakula tu damu nyama, lakini mbona huyu yeye hajawahi kututolea damu na nyama hata siku moja? Wakawa nawaza tu hivyo hivyo, wakawa nawaza kwamba mimi mbona sijawahi kutoa damu, wakaonja damu imetoka kwangu, yani nimetoa mimi au nyama yoyote ile.
Na maana hiyo damu, nyama zote zilizokuwa kule ni watu walikuwa wanaleta.
Watu wanaleta
Walikuwa wanawaleta katika mazingira gani sasa?
mazingira kule ambayo walikuwa wanaleta. Kwa mfano ikifika, kwa sababu kule kuna zamu ya kuleta, kila mtu zamu hii hapa, wewe utaleta zamu hii, japokuwa ni watu wengi wa kuliwa, lakini wasipungue. Ikifika zamu ya mtu fulani, labda amempenda, kwa sababu kule wanampenda mtu ambaye unampenda sana zaidi ya chochote. Utampenda, yani ambao unampenda kama ni mama mdogo wako au baba au mtoto wako, yoyote yule unayempenda sana kuzidi wote, wenyewe kule wanakuwa washajua tayari, wanakuambia labda tunamtaka baba yako. Sasa wakishakwambia baba yako, na ila ukikubali tu tayari hawamchukui kwa mazingira ya kupotea tu ghafla, hapana, anaugua. Baada ya kuugua, labda anaugua tu homa ya ghafla. Akishaugua homa siku tatu, bado siku tatu kama leo, kesho na kesho kutwa atafariki. Wenyewe wanakuja. Wakishakuja wanafika na amelazwa labda kitandani hospitalini, wanafika wanamchukua, lakini watu kwa macho ya damu na nyama hawezi ukaona kama kweli wamekuja. Hata kama manesi wangekuwa hapo, hawezi wakaona kwamba huyu hapa kweli amekuja kumchukua. Hapana, wanakuja kwa ile zile nguvu ambazo, yani mwili ambao kwa damu na nyama hauwezi ukaona, lakini kwa roho, macho ya rohoni unaweza ukamuona. Wanakuja bado siku tatu wafariki, wanafika wanamwamsha pale. Wakishamwamsha wanachukua mgomba wa ndizi, ule mgomba wanauleta pale. Wakishauleta ule mgomba wanakuwa utoboa macho na wamewekea tu mikono hivi tu mti na tumiguu twa mti. Wanafika na kaangusha kale kamgomba kitandani, anabadilika kuwa mtu, anabadilika kuwa yule yule ambaye alikuwa anaumwa. Yaani wamebadilishia tu mwili. Wanamchukua yule mgonjwa, alafu ule mwili unabaki kwa kitandani. Wakishamchukua yule mgonjwa wanampeleka. Wakishamvukisha tu pale anakuwa mzima, sio mgonjwa tena. Ila hapa wanabaki kumuona huyu hapa. Atakaa siku ya kwanza, siku ya pili, ikishafika siku ya tatu anakata na roho, anafariki. Kumbe alikuwa ashachukuliwa muda mrefu tayari, anapelekwa na kule chini ambako ilikuwa imefika zamu ya yule mtu, anakuwa ameshamleta tayari yule baba yake.
Na je, kulikuwa na wengine ambao walikuwa wanachukuliwa alafu wanapelekwa kule bila kuliwa, bila kuwa chakula, yani anapelekwa tu kule. Walikuwa wapo watu wa hivyo?
Ndio walikuwepo. Walikuwa na, wengine waliokuwa wanapelekwa kule ni kwa sababu wengine walikuwa, yani kila mtu kule alikuwa na kazi yake. Kuna wale ambao wenyewe ni wa kule kule chini, hawatokagi kule, yani wanapelekwa tu wenyewe ni kwa sababu mgeni akija labda anataka mboga, wale watu wa kule kule ambao hawatokagi ndio wanatengeneza ile mboga, yani kama wafanyakazi wanakaa kule kule. Wapo wengine ambao walikuwa kazi yao ni kutumwa duniani kuja kuharibu makanisa ambayo wanamtegemea Mungu. Tena kuna siku moja ilikuwa hivyo hivyo, wakasema kwamba sasa hapa tumesha kazi yetu tunaona ni hata haiendi sana, kinachotakiwa hapa tuwe tunaenda kwenye makanisa tunaharibu, yani wale makanisa ambao wanamtegemea Mungu wa kweli, tunaenda tunaachilia nguvu yetu, wanaanza kuvurugika mpaka hawamtegemei Mungu, yani neno la Mungu lisiendelee kusonga mbele. Tayari tukatumwa, tuko wanne, na mimi pia nilikuwemo kwenye hao watu wanne. Sasa tulivyoenda tukafika kuna kanisa moja hivi nishalisahau. Tumefika pale kanisani wanamtegemea, yani pale kweli kuna nguvu ya Mungu. Tukaenda. Tulivyofika pale tuko wanne. Mmoja alisimama mlangoni, mwingine akasimama nje, afu mwingine akaja katikati ya waumini, katikati ya kanisa pale wanapokaa washirika.
Mwingine ambaye ana nguvu zaidi akaenda mbele madhabahuni kwenda kwa mchungaji. Kila mtu alikuwa na kazi yake. Huyu wa nje alikuwa anataka wale ambao wako nje, ambao wanapendaga kutoka toka nje ya kanisa. Yaani kanisani mtu unakaa utulii mara muda wote uko nje tu. Yaani ukae huko nje, mawazo yako yaishie tu nje nje, usiingie kanisani. Yaani ukae tu nje yaani umeona kama vile umelizika hata nje tu sawa. Huyo ndo alikuwa kazi yake hiyo ya kupotosha watu. Halafu huyu naye wa mlangoni huyu, yeye alikuwa anamwaga dawa pale mlangoni ili usidi wale watakao toka kule, kutoka kanisani, kutoka nje, pale mlangoni wakipita tayari waanze yani kuona tu yale maneno ambayo alifundishwa na mchungaji yako ovyo ovyo tu. Huyu naye mbona vipi tena? Ndio ile kazi ya mlangoni dawa. Alafu huyu wa katikati wa shirika ni wa kunani hii. Huyu wa katikati yeye kazi yake ilikuwa anamwaga dawa, ile dawa inawafanya masikio, yani hata kama wakimsikia mchungaji, yani apitie huku kwenye hili sikio afu yatokee tena kwenye sikio hili hapa,
Yaani wasielewe chochote anachoeleza.
wasielewe chochote.
Okay.
Yule wa madhabahuni kwa mchungaji, yeye ilikuwa mchungaji kama anategemea nguvu za Mungu, akisema kwa jina la Yesu, anatengeneza dawa zake ambazo anakuwa anajua yeye, ili kusudi hayo mahubiri tena, yani yawe tena kwa washirika tena, yani uchafu tu, yani mwenyewe kwanza awe akihubiri kwa jina la Yesu, mchungaji mwenyewe kwanza awe haamini amini kama vile yani anahubiri hubiri tu kwa jina la Yesu sijui nini, kumbe haamini mwenyewe. Yule mtu wa mbele ndio alikuwa kazi yake ni hiyo. Lakini
Kwa hiyo mlikuwa mkifanya hivyo mnafanikiwa.
hapana, yani tangu tumeanzaga kwenda, mimi naendaga tu siku moja, lakini mara nyingi walikuwa wanaenda wengine. Ukifika pale kuna nguvu ya Mungu kwanza moja, mnaanza kupigwa shoti. Ukishapigwa tu shoti basi mnaogopa hata mwezi mkaingia.
Na makanisa mengine ndio mlikuwa mnafanikiwa mnaingia hadi ndani.
Mengine moja, mawili. Moja tuliingiaga sisi, afu jingine waliendaga wengine.
Wakafanikiwa kuingia.
Walifanikiwa kabisa kuingia.
Lakini kuleta madhara yoyote pale yaliweza kuleta madhara au hakufanikiwa?
Hawakufanikiwa kwa sababu yani kwanza walitokaga wameumia sana. Kutoka wameumia. Kwa sababu walivyokuwa wakimwaga zile dawa na mchungaji alikuwa akihubiri yani kwa nguvu ile ya Mungu, akisema kwa jina la Yesu. Hawa ambao wameenda kufanya kazi yani kumwaga zile dawa kufanyaje? Wanaanza kulewa, mwisho wake wanaanguka. Mwisho wake yani wanaondoka tu ghafla, vinaondoka. Tayari wameshaumia, yani wameshaumia hata wakifika kule ambako walitumwa, wameumia, yani wanaugua hata mwezi mzima hawafanyi kazi, yani wameshapigwa shoti.
Na kwa waumini vipi? Kulikuwa na waumini wengine ambao walikuwa pia wana uwezo, wana nguvu za imani ya Mungu kweli, walikuwa na uwezo labda wa kukemea hivyo vitu na kuviona, ama hakuwepo na muumini yoyote anaweza kuona hivyo?
Kwa mle kanisani alikuwa hayumo, lakini alikuwa yule yule mchungaji ambaye alikuwa anaomba. Yeye alikuwa ana yani ana kama vile yuko anaona macho ya rohoni yale ambayo ya Mungu. Aliwahi kuona siku moja tu.
Yaani mkaona kweli amewaona.
Akaona ametuona. Aliwaona wale ambao waliendaga. Mimi niendaga siku moja, tipu ya pili waliendaga wengine. Ndio akawa amewaona. Baada ya kuwaona akazidi kukemea, lakini wale ambao walienda walizidi tu yani kuungua, akaanza kuungua, akawa wameishiwa na nguvu kabisa, wanaungua. Yule mtu ambaye aliwatuma yeye akawa ashazipata habari na taarifa kwamba tayari huku imeshakuwa hivi na hivi. Akawa amejishika kwenye kidole huku kidole gumba, wakawa wameondoka pale, yani wakawa wameshaondoka, lakini hawana nguvu. Walivyofika kule mmoja alikufa, yani alikufa kabisa kutokana na ile nguvu ya Mungu.
Kwa maana hiyo kumbe kuna makanisa ambayo ilikuwa mnashindwa kabisa kuingia.
Yapo, yani ukishafika tu, yani hata ule uwanja wa kanisani kugusa tu eti kukanyaga hivi, hapana, utaishia tu huko hewani hewani, kwa sababu ile nguvu. Unaona kwanza moto kuzidi hata moto wenu, kwa sababu wachawi wana moto na Mungu pia ana moto. Kwa hiyo mnaona ule moto ni mkali zaidi, tena una nguvu kuzidi wa kwenu. Yaani wa kwenu unaonekana kama maji tu, ule moto unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo mnashinda hata jinsi ya kushuka, mnaishia tu hewani hewani, yani hewani hewani, tayari mnaondoka na kuondoka, hamtaweza tena kuja huko.
Wale ambao walikuwa wanashindwa pengine kutekeleza kile ambacho wameagizwa, kulikuwa na adhabu yoyote ilikuwa inatolewa ama wanasamehewa tu?
Mara nyingi nilikuwa naona kulikuwa na adhabu. Adhabu yao kwamba mkishindwa, yani kulikuwa kuna kuchapwa viboko, alafu kingine kama umetenda nani kitu kikubwa sana ambacho yani umeshindwa kutekeleza kitu ambacho walikwambia kikubwa kikubwa, unaambiwa utoe kafara. Ukishatoa kafara wanakusamea kila kitu. Na ulikuwa kama unataka labda walikuwa shatoa matangazo kama mtu unataka cheo kikubwa, unataka utoe kwenye Uchawi huu uingie kwenye uchawi huu hapa. Wanatoa ndugu. Tena nani mtu ambaye unampenda kafara. Ndio maana watu wengi mno wanakufa ni kwa sababu hiyo hiyo. Watu wanatolewa kafara mno, wengi sana wako kule chini.
Na je, kulikuwa na makanisa ambayo mlikuwa mkienda, mlikuwa mkikuta yani wanamtumikia Mungu wa kweli lakini hakuna nguvu yoyote na walikuwa wanaweza wakafanya madhara?
Ndiyo, kuna kanisa moja liwahi kufanywa madhara tena hivyo hivyo. Waliendaga lakini walisema kabisa hapa kuna nguvu ya Mungu hapa. Kwa hiyo tunaenda tu kama kujaribu. Na wenyewe kuna likitu wanaliita kule, eti liwatie nguvu. Wakasema litatusaidia. Na wenyewe wanaita Mungu pia, lakini sio Mungu wa ukweli. Wanasema Mungu wetu atatusaidia. Wanaenda. Walivyofika pale kwenye lile kanisa, walikuta kweli wanaomba. Omba sana, lakini niliona kabisa wanafanikiwa. Hivyo vitu vili, yani walifanikiwa kabisa. Kanisa yani walivyokuwa wanataka wenyewe, kweli walivyotoka ilikuwa ni hivyo hivyo, wala yani waumini wale lile kanisa hawakusaidiwa chochote, kwa sababu yani waliweza kabisa. Tena waliondokaga tena na mshirika mmoja akafa ghafla mle kanisani, kumbe wamemchukua wao.
Na kuhusiana na makanisa ambayo yalikuwa yanatumia nguvu hizo za kipepo, pia mlikuwa mnaweza kuyatambua
Ndiyo tulikuwa tunaweza kuyatambua kwa urahisi zaidi.
na mlikuwa mnatembelea huko pia?
Tulikuwa tunaenda mara kwa mara. Mara kwa mara tulikuwa tunaenda, kwa sababu mkifika pale kwanza mnaanza yani nyie mnawajua kabisa hapa wanategemea nguvu za na nyie pia tena wanawaona. Ila mara nyingi ni mchungaji ndio unakuta anawaona kabisa hapa wamekuja kwenye vamia, kunivamia mimi. Kwa sababu pale mnaenda kuvamia. Mkishaenda pale na yule mchungaji anakuwa kipepo, ni kutokana sana nguvu. Yeye anaweza kuwa na nguvu zaidi kuwazidi nyie, na nyie mnaweza mkawa mna nguvu kumzidi yeye. Kwa pale mnaanza kupambana. Ila mara nyingi niliona yeye mchungaji alizidiwa nguvu. Yaani akazidiwa na hao huku kuzimu. Wakawa wamenyang'anya kila kitu. Tena isitoshe wachungaji wengi ambao wanategemea nguvu za kuzimu walichukuaga yani Biblia wakazichapisha kama Biblia hizi ambazo zinatumika kanisani. Kwa hiyo Biblia ambazo wanategemea wale watu wachungaji wa kuzimu zimechapishwa ambazo na hizi Biblia za kiukweli. Kwa hiyo mchungaji akishika ile Biblia akisema yani maneno ambayo yanasomeka pale na yale maneno ambayo ya Biblia wanamtegemea Mungu ni maneno mamoja, kwa sababu yani Biblia ni ile ile, kasoro wenyewe wamezibadilisha, ni Biblia zao tena zinauzwa madukani.
Kama wamezitoa fotokopi hivi, alafu wamenuia maneno yao wanayojua.
Photocopy. Hivyo hivyo tena madukani zipo nyingi. Kipindi bado nina zile nguvu niliachaga madukani, yani kweli tukawa tumezieneza pia na mimi nilikuwa yani tukawa tunapeleka madukani Biblia ni nyingi sana. Halafu wanauzaga Biblia, unakuta wanauza Biblia ambazo sio za kimungu. Mtu unaenda kununua Biblia, unasema kabisa nataka nikanunue Biblia. Unanunua, lakini ile Biblia ni kwanza unakuwa yani Biblia ile inakuwa imetokea kuzimu, yani walizitengeneza nyingi na za kwao ambazo wanahubiria wao wenyewe. Kwa sababu kuna mchungaji mmoja wa kuzimu aliyeambiwa aende kusali kanisa ambalo wanamtegemea Mungu na kuhubiri, wakawa wamempanga yeye mwenyewe atahubiri. Basi akajipanga sana, akaandaa waganga 12 watamsindikiza pale kanisani, kwa sababu alikuwa anaogopa wale wenyewe walikuwa wanamtegemea Mungu wa kweli. Yeye hapana, alikuwa sio Mungu wa kweli. Ila watu tu walikuwa wanamsema kwamba huyu mchungaji ni wa Mungu, lakini wengine wanasema hapana, huyu sio wa Mungu. Akawa ameondoka na waganga 12, pia na mimi nilikuwemo. Walivyoenda, yule mchungaji akawa ameenda na Biblia yake kama kawaida. Yeye alivyoenda na Biblia yake yule mchungaji akazania kwamba akikaribishwa pale madhabahuni ataambiwa njoo na Biblia yako. Kumbe sio, kuna Biblia inabaki pale pale. Ndio yani ndio ilikuwa nani ya lile kanisa. Ilipofika muda wa kunaniwa kuhubiri, akawa ameitwa yule mchungaji, akasema karibu mtumishi. Basi mchungaji akawa amepita na Biblia yake. Yule mchungaji ambaye ni wa Mungu kabisa akamwambia hapana mchungaji, usihangaike kuja na Biblia, yani hapana, asante tu. Lakini unaweza kutumia tu hiyo Biblia ya hapo hapo. Yani sijui tu yule mchungaji alikuwa ashamfahamu, yani hata sielewi. Basi akawa amepita, lakini alikuwa anawaza sana, lakini akawa anajitahidi sana ajikakamua. Tena na sisi tulikuwa tunamsaidia kumpa nguvu huyo mchungaji.
Na nyie mlikuwa mpo katika mazingira ya kiini macho ama mazingira ya kawaida?
Hapana, hatuko katika mazingira ya kawaida. Tulikuwa tumekaa kwenye mti mmoja. Huo mti ulikuwa karibu na kanisani, ila sio Yaani eneo la kanisani limeishia hapa kwa kiwanja kidogo, naingia kiwanja cha mtu mwingine, kuna mti. Tukawa tumekaa pale. Yeye tukawa tumemsindikiza yule mchungaji. Sisi tukawa tumekaa pale juu ya kwenye mti. Basi akawa ameingia kuhubiri yule mchungaji, na waganga wako 12. Akawa ameingia kuhubiri, mchungaji yule ambaye anategemea nguvu za Mungu, yeye huko amekaa kwenye kiti, lakini anasema jina la Bwana libarikiwe. Yaani akawa anaomba tu, anaomba tu. Yaani sijui hata ilikuwaje, kwa sababu huyu mchungaji alikuwa anaomba kupita kawaida. Lakini yule mchungaji ambaye alikaribishwa kule mbele alikuwa anatamani sana atumie Biblia yake, lakini hapana, ilikuwa ni Biblia ya pale pale madhabahuni. Basi akaanza kuwa anahubiri, akaanza kuomba, yaani akihubiri watu wakawa hawashangilii, kwa sababu kuna pale mchungaji anahubiri alafu watu wanainuka kushangilia, wanasema huyu ni Bwana. Lakini alivyohubiri mwanzo hadi mwisho, yani hadi washirika wengine walishangaa, huyo mchungaji hawajainuka hata mmoja kwenda kushangilia kwa amina, hapana. Alikuwa tu anahubiri hivyo hivyo mpaka akamaliza. Baada ya kumaliza, wale waganga wakaanza kumwaga dawa, maana unaingia muda wa maombi, muda wa nguvu. Alivyomaliza kuhubiri, wakaanza kuwa wanamwaga dawa zao tu, wanamwaga wale waganga 12, wamemwaga sana. Basi baada ya kumwaga sana, nani huyu mchungaji, ulipofika muda wa maombi, akaenda yule mchungaji ambao ni mwenyeji, sio huyu mgeni, mwenyeji kushika nini mic ili kusudi aongoze yale maombi. Basi akawa amefika pale akashika mic. Baada ya kuchukua mic akaanzisha maombi, akaomba. Baada ya kuomba, yule mchungaji ghafla macho yake yule mchungaji ambaye alihubiri, ambao ni mgeni, ambao ni wa kuzimu, macho yake yakaanza kutoa mioshi. Sasa mioshi sio kwamba inatoka kwa damu na, kwa nani, kwa macho ya rohoni, hapana, ni kwa damu na nyama, yani watu wote wanaona, waumini wote wanaona yule mchungaji macho yanaanza kutoka mioshi. Hapo macho yanaanza kutoka mioshi ni kule waganga alikuwa anamwaga dawa, kwa sababu huyo mchungaji alikuwa anaomba, kuna nguvu kubwa sana ilikuwa inashuka itoka, yani ambayo nguvu ya Mungu ilikuwa inashuka. Na sisi tulikuwa tunajitahidi kutoa nguvu, lakini nguvu yetu na nguvu ile hapana. Yani ilikuwa ni nguvu yetu ilikuwa inaonekana ndogo sana kwa ile nguvu inayotoka juu. Ilikuwa ni nguvu kubwa mno, kubwa sana. Yule mchungaji akaanza kutoa mioshi. Mioshi ikaanza kutoka, washirika wakaanza kumshangaa, anasema wewe hapa ni nini? Kidogo akasema kwamba nakufa, jamani njooni mnisaidie. Mganga mmoja akawa ameshuka, wengine wakakataa, akasema hapana, hapo tulishaona kuna nguvu kali mno, yani tutakufa, mimi sishuki. Wote wanaambiana hatushuki. Na mimi wala nikasema mimi sishuki kama ni hivyo. Kama nyinyi mmekataa mimi siwezi nikashuka, kwa sababu na mimi nilikuwemo mle kwa wale waganga. Mimi ndio nilikuwa nimeshika kitu kibuyu. Hicho kibuyu kilikuwa nimevaa shanga mbili na bangili mbili kama vile nilivyokuwa nimevivaa mimi. Nimekishikilia mimi mwenyewe. Basi akawa ameshuka mganga mmoja mkuu sana aliyotokea kule Kigoma. Akaja akafika moja kwa moja hadi kanisani, ndiye akafika akakaa, lakini sio kwa macho ya damu na nyama kwamba eti watu mtamuona, hapana. Alikuwa anamuona ni yule yule tu mchungaji ambao ni yule yule tu mchungaji ambao alihubiri, yule mgeni ndio alikuwa anamuona peke yake. Macho tu yameenda yanatoa mioshi tu. Toa mioshi, mwisho wake yule mchungaji akasema, yule mchungaji ambao ni mwenyeji, ambao anamtegemea Mungu, akasema kama kuna nguvu humu aina yoyote ile zisizomtegemea Mungu wetu wa mbinguni, tunaziamuru kwa jina la Yesu hazitaweza. Tayari yule mchungaji akawa amedondoka. Baada ya kudondoka, Biblia ile ambayo alikuwa ameenda nayo yeye ya nguvu za giza ikaanza kuwaka moto, ikaungua kabisa, ikaungua yote, ikaisha. Tena mbele ya macho ya watu kabisa, watu wanaiona hivi inaungua. Yeye akawa amedondoka, yani akawa amelipuka kama pepo fulani hivi. Likaanza kuongea. Ongea, yani likaongea yote. Kwamba muda huo sasa kwamba nalipuka. Wale waganga 12, 11, kwa sababu yule mmoja si alikuja kumsaidia yule mwenzio, tukabaki kule na mimi jumla tukawa 12. Yule mganga mmoja akasema hapa, yani tusipoangalia na sisi tutakufa. Mbona hao wenzetu wameaibika, tuondokeni.
Na yule mganga mwingine alifanya nini? Alienda kusaidia?
Yule mganga ambaye alienda kule, baada ya yule mchungaji tu kuanguka pepo, yule mganga na yeye tayari kazilika. Wakaona mtu hivi, msichana mmoja hivi ana kucha ndefu.
Yaani akawa ametokea tu ghafla.
Ghafla, yani walikuwa hawajakaa naye, lakini huyu ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti hivi akashangaa kuangalia hivi anaona msichana. Akasema huyu msichana naye tena ametokea wapi? Kuangalia hivi ni msichana mrembo sana. Wakasema huyu hamna, hamna kabisa, alikuwa hayupo. Kidogo akaanza kuomba na yeye tena akadondoka.
Wakawa wamezilika msichana na mchungaji. Lakini huyu msichana alikuwa ni mganga wa kiume, sio wa kike. Lakini tu pale ilitokea kama msichana, ila alikuwa ni mwanaume. Aliokuwa ameenda kusaidiwa kama amedondoka. Baada ya kudondoka pale mapepo ndio akawa ameongea, sisi tumetumwa hapa kuja kuharibu. Na Biblia yetu hiyo sio Biblia ya ukweli. Tumeshatengeneza Biblia nyingi sana ziko huko madukani. Yaani akawa ameongea sana. Vitu vyote akawa amevitoa, ndo akawa ameombewa. Baada ya kuombewa yule mganga ambaye alienda kumsaidia na yule mchungaji ambaye alikuwa ni wa nguvu za kipepo. Wale washirika wa yule mchungaji walivyojua wakasema kwamba hapana, yani sisi hatutasali tena kanisa letu. Kumbe mchungaji wetu anategemea nguvu za giza. Yule mchungaji akawa ameokoka tena kuanzia siku hiyo. Akawa hana yani zile nguvu za giza, akawa hana. Lakini washirika walimkataa akasema sisi hata kama akiendeleza hilo kanisa sisi hatutasali kwa sababu kama yeye mwenyewe ndo anatuaibisha na sisi itakuwaje? Akawa ameokoka, akawa ameacha kabisa, akawa ni mchungaji wa kweli. Baada ya kuwa ni mchungaji wa kweli, wakamfungulia kanisa jingine, sio lile, kwa sababu washirika walikataa kusali. Akaanza sasa kuwa na yeye anasali kwa nguvu za kweli. Wale watu ambao ni wa huku, wale wa huku chini kuzimu wakamchukia, wakasema itakuwaje? Alikuwa ni mganga yani kutusaidia tena, anaanza naye kuwa anatuharibu. Wakawa wamekasirika, wakaanza kuwa anamfuatilia yeye. Sasa cha kushangaza, yeye yule mganga ambao alinani akawa na nguvu tena nyingi kuzidi hata watu wa huku chini kuzimu. Akawa na nguvu nyingi mno. Watu
Za kiroho sasa, sio nguvu za kipepo.
za kiroho, yaani za kimungu. Akawa na nguvu, yani wachawi wakijipanga kwenda kwa yule mganga wanakuta yani anawaka moto tu, moto wa Mungu. Yani wenyewe wakawa wanashindwa. Roho iliwauma sana watu ambao walikuwa wanafuatilia, lakini hawakuweza kumpata. Akawa ameshapona kwa hivyo. Tena na yule mchungaji na yule mganga hivyo akawa ameshapona. Sisi tukaendelea tu. Lakini mimi katika kukaa hapo, nilikuwa nyumbani kwetu walikuwa wakinipigia simu. Maana si nilikuwa nafanya tu kazi za ndani kule. Wakawa wakinipigia simu kwamba utakuja lini. Mimi nasema kwamba mimi mzazi ambaye ananizaa yupo huku huku. Ndio nilikuwa najibu hivyo kwa sababu huyu bosi wangu alikuwa ashaniambia kwamba sisi ndio wazazi wako kuanzia leo. Yule mzazi wako wa kule ni mzazi wa damu na nyama, lakini wazazi wako wa kimwili ni sisi. Ndio alikuwa ashaniambia hivyo. Wakanipa ni wakanitengenezea roho yani nisiendage tena nyumbani. Wakashanipa hiyo kwamba nisiendage nyumbani. Mimi nikaa nimekaa hadi mwaka mzima nikaumaliza pale nilipokuwa nafanya kazi. Nimekaa mno, nikawa nimekaa sana. Siku moja nikawa nimeenda shambani. Nilikuwa nimeenda kupalilia mpunga. Baada ya kwenda kule shambani, yule mchungaji ambaye alikuwa ananitafuta kwamba mimi sijui niende wapi Freemason huko. Nikawa nimekaa shambani, yani akanitokea mimi peke yangu. Akawa amenitokea. Baada ya kunitokea akaniambia, Jesca, niko shambani sasa, muda huo ilikuwa ni saa 4. Akaniita jina langu Jesca, nikasema mbona mimi sioni mtu. Akaniita tena mara ya pili. Akawa ametokea yule mchungaji, yuko na yeye kwenye maji, humu niko napalilia mpunga. Baada ya kutokea mule, akajibadilisha kuwa nyoka. Baada ya kujibadilisha kuwa nyoka, akawa amenifuata mule, na mimi sasa nilikuwa na nguvu nyingi mno. Ile nyoka nikawa nimeichukua, nikawa nimeitupia juu ya kiganja changu cha mkono wa kushoto ile nyoka. Baada ya kuiweka pale kwenye kiganja changu cha mkono wa kushoto, nikaanza kusema, nikamwambia mimi naweza nikakuua. Mimi namwambia yule mchungaji, naweza nikakuua, yani nina nguvu za kukuzidi hata wewe. Ile nyoka inanijibu huwezi. Nikasema mimi nitakuua muda sio mrefu, nitakuua. Akasema basi nisamehe. Baada ya kusema nisamehe, mimi nikawa nimeiachilia ile nyoka kwenye maji, akatokea kuwa mchungaji na akawa ameondoka.
Na maana na yule mchungaji naye alikuwa na nguvu yake nyingine ambayo ni tofauti.
Kwa sababu mimi huku nilikuwa natumikishwa kichawi na yeye alikuwa ni Freemason, kwa hiyo vitu vinatofautiana. Lakini yule mchungaji alinipa nguvu ambazo yani kifreemason ilibaki kidogo, kwa sababu nguvu za kule Freemason ni kubwa mno kuzidi hata za kichawi. Yani hizo zenyewe ni kubwa mno. Sasa nikawa yani nimeshakuwa kama vile mkuukuu tu kule chini, nina uwezo wa kwenda muda wote, kwa sababu kule sio kwamba muda wote tu unajishukia tu chini, hapana. Lakini mimi uwezo nilikuwa nao, muda wote nashuka tu kule chini. Sasa nikawa nimeshaanza yani damu nazitamani mno kuzinywa, muda wote natamani tu ninywe damu, sitaki juisi, nataka damu. Mwisho sasa ikawa nikifikia hamu ya damu ya kunywa, yani nikitamani damu ya kunywa, nachukua sindano hii ya dukani nauza 100. Najichoma mwenyewe kwenye mkono, nikishajichoma damu lazima zitoke, naanza kuzinyonya.
Nakunywa damu tena, nikimaliza tena nachoma sehemu nyingine kwenye mkono wangu. Nakunywa, nikaona yani mbona sasa, mbona damu ya nani haitoshi? Ndo kumbe mimi ninavyowaza wale wakule wananisikia. Ndo baada ya kesho yake kushuka kule chini wakawa wameshaniambia kwamba wewe, sisi hatujawahi kuonja damu ya kwako. Hilo akawa ananipigia kila siku tu kelele katika maisha, yani kwenye masikio yangu akawa ananipigia kelele. Siku moja nimekaa, mtoto wa bosi wangu akaanza kuugua, akawa anaumwa. Anaumwa. Sasa kumbe kule kuugua kwake, bosi wangu yule alikuwa ana maadui zake na yeye ambao ni wachawi, ambao walikuwa wanamtafuta bosi wangu. Yaani unakuta mchawi na mchawi ni maadui, wanatupiana nguvu
Hebu kidogo hapo. Ina maana kwa kipindi hicho wewe na bosi wako mlikuwa mmekwisha elewana sasa na mnatambuana kwamba mnamtumikia mtu mmoja, ama bado alikuwa mnapingana katika kutumikia shetani?
kwa damu na nyama.
Kule kwa kuzimu, kwamba mlikuwa mmeshaelewana sasa kwamba tunafanya kazi moja mkawa marafiki, ama bado ilikuwa bado mna upinzani wewe na yeye?
Hapo nilikuwa bado kweli tulikuwa bado tuna upinzani kabisa. Maana nilikuwa nikimwambia naye ananikatalia, na kati mimi nilikuwa nishapewa zile nguvu ambazo naweza nikamwangalia mtu hivi nikajua kabisa yeye anawaza nini. Kwa hiyo siku moja nilisema ngoja mimi leo niwaze kwa ajili ya huyu bosi wangu. Je, huyu kweli ndo anayenitumikisha? Kwa hiyo sikuwaza dakika mbili nikawa nishaona majibu, nikawa nishaona kweli ni yeye. Lakini nilikuwa nikijitahidi kumwambia anakataa. Na wakati mimi nilikuwa na uwezo wa kumfanya kitu chochote kile na kikatokea kweli.
Kwa mfano kitu gani?
Yaani kitu chochote mimi ambacho ningetaka. Kwa mfano hata ningeamua kumlaza nje siku mbili, analala yani nje tu, anakiacha kitanda chake na analala juu. Nilikuwa naweza, kwa sababu na siku moja ameniuzi, amenikasirisha sana. Mimi hiyo siku, kwa sababu pale nilikuwa tunafanya kazi, sio mama yangu mzazi. Alikuwa na watoto yeye, lakini hakutaka kuwapeleka kule kuzimu. Siku moja pale nilikuwa tunafanya kazi. Sasa siku moja amekuta kabisa nimepika, aliniambia nisimwacheni ni chakula. Kwamba mimi nitarudi mida ya saa ngapi? Nitarudi saa 1. Anaenda kwa mkuu, mtu alikuwa anaitwa mtumishi. Tunamuita mtumishi, yani mtu atakayemuita jina lake. Hapana, atapewa adhabu kali. Tulikuwa tunamuita mtumishi. Akasema mimi leo naenda kwa mtumishi. Sasa naomba tu upike chakula chako we mwenyewe, ule, mimi usiniachie. Akasema sawa. Mimi nikapika tu ugali wangu na mboga nikala. Alivyorudi akaanza kunigombeza, ananiambia kwamba eti mbona hujaniachia chakula na wakati mimi nilikwambia uniachie. Nikamwambia mama, mimi sio mtoto mdogo kwamba eti sawa, nilikuwa na miaka 16 hicho kipindi. Kwamba eti mimi sijui, mimi ni mkubwa, mimi uliniambia kwamba nisikuachie chakula. Akang'ang'ana kwamba mimi nilikwambia uniachie nini chakula. Basi yani akawa amenigombeza kiasi kikubwa mno. Tena akaanza kunisimanga mara sijui nini kwenu. Nikasema mama sawa, mimi karibia niende tu nyumbani kwetu. Nilivyomwambia hivyo akaacha kunigombeza kwamba sijui uende nyumbani kwetu. Basi mimi nikawa nimekasirika. Ameshanikasirisha tayari kwa sababu yani aliniuzi sana, matusi aliyonitukana. Mimi nilikuwa siyataki nitukane, nitukana hadi mama yangu mzazi akati atamjui. Basi nikawa nimekasirika. Sasa mimi kukasirika kwangu nikasema na mimi mama lazima nimpe nini? Adhabu ambayo ndo bosi wangu huyo. Nikasema mimi leo nampa adhabu atakiona mwenye cha moto. Nikaendelea kukaa mimi. Nimekaa usiku, ilikuwa imefikia saa 3 hivi. Akasema nipelekee maji bafuni kwangu ya kuoga. Nikasema haya. Nikachukua maji ya kuoga nikampuzia, alafu nikampelekea bafuni kwake. Nilipofika kule nani chumbani, nikasema mama alikuwa ashanikasirisha. Nikasema mama, hivi nimpe adhabu gani? Adhabu ambayo nilitaka kumpa. Nikasema sasa hicho kipindi nikasema itokee nani hii watu wawili hivi wa kuzimu, wale ambao ni wakuu, sio wakuu sana, wapo wakuu na wenzio sasa ambao wasaidizi.
Wasaidizi
Nikasema ngoja watokee hawa wasaidizi wawili. Adhabu yake ambayo ninampa hawa wakuu ambao wawili watakaotokea watashiriki kimapenzi. Basi mimi nikawa nimetoka kule bafuni nikamwambia mama nenda. Na wale, yani sijamaliza tu kuongea kwa sababu kitu nilikuwa nikiamua mimi kinatokea na kutokea. Wakawa baada ya kutoka huku nje nimeshampelekea maji. Akawa ameenda kuoga. Tayari wakawa wameshakuja wale ambao niliamuru waje. Hiyo ndo adhabu niliyompa. Mama akawa ameenda kuoga, tayari adhabu yake mimi nikawa nimempa tayari kabisa.
wakawa wamembaka hawa.
Kwa kule kuzimu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na kitu chochote cha kumwamuru mtu.
Haya, turudi sasa kwa mtoto wa bosi, ukasema kwamba akaugua.
Ndio. Sasa alivyougua yeye yule mtoto, kumbe mama alikuwa na maadui ambao ni wachawi.
Ilikuwaje?
Au maadui walikuwa na walivyokuwa wale maadui, yule mtoto alikuwa anasoma darasa la 7, alikuwa miaka 15. Sasa alivyokuwa anasoma darasa la 7 ni shule za boarding. Yule mtoto ameugua kule. Baada ya kuugua, mimi akili yangu ikaanza kuniambia kwamba yule mtoto tayari anaumwa. Nikaanza kuwa naangalia hapa.
Baada ya kuangalia hapa kweli nikamuona kwenye kioo cha hapa mkononi, nikaanza kumwangalia. Nimemwangalia kweli anaumwa. Kumbe wale maadui wa yule mama walikuwa wanamtaka huyu mtoto, kwa sababu mama yeye wamemshinda, kwa hiyo wamchukua hata mtoto. Basi mimi kwa sababu mama yangu nilikuwa namuonea huruma, ambao ndo bosi wangu, nilikuwa namuonea sana huruma. Nikachukua fimbo moja hivi, fimbo tu ya mti, nikaiamuru ikawa nyoka. Afu nikaituma kwa yule mtu ambao anamtengeneza yule mtoto wa bosi wangu kuwa vile. Ile nyoka ikaenda, baada ya kwenda ikamkuta yule ana nguvu, yani akawa ameshaiona na ile nyoka ilivyofika, lakini karibu akaiangalia akasema, yani wewe unajisumbua. Ile nyoka ikawa imerudi, basi ikarudi kwa fimbo. Mimi nikasema sijui tu nimwache, lakini hamna, ngoja tu nimsaidie mtoto wa bosi wangu. Yule mtoto wa bosi wangu ameugua sana. Ilipofika mida mida kama saa 9 hivi ya jioni, wakawa wamepiga simu walimu wa kule, maana alikuwa anakaa kule shule ya boarding. Wakampigia mzazi wake akamwambia kwamba mtoto wako yuko hoi sana, amelazwa hospitalini. Kumbe wale ambao ni maadui zake washamchukua mganga mmoja, wamemleta, wanataka wamuue kabisa yule mtoto. Wakachukua chungu hichi, wakachukua maji. Maji sio ya kawaida, maji yalikuwa ni ya maiti. Wakachukua yale maji, wakaweka kwenye chungu, wakachukua na kisu kimetotolewa dukani, bado ni kipya, lakini wamekipitisha kwenye manguvu fulani hivi, wakaleta.